Unaamini ni mzuri.
Kijiangalia piskari. Yesu ndo Bwana ambaye hana mchepuko yani. Hivyo.
Kwa hiyo naamini upo na Yesu pekee na huna bwana mwingine ambaye watu wengine wana.
Mabwana wapo, ila Yesu ndo Bwana pekee ambaye hana mchepuko. Nampa nafasi ya kumsikiliza, kama simtaki basi nampotezea au namwambia kabisa sikutaki. Wakati huo nilikuwa mdogo kweli, aliniambia we bado mdogo, kwa hiyo relax kwanza, ukue kue.
Yes, bwana, mambo vipi? Karibu kwenye time nyingine ya Chocho ya Jicho la Uswazi, ile sehemu pekee ambayo huwa tunakutana na kufahamu kile ambacho kinahusu entertainment ya Tanzania. Leo bwana, tupo kwenye chocho ambayo tunakutana na sijui ni piskali, sasa sijui inaonekana kama piskali fulani hivi, anaitwa Kendo, na new project ambayo inaitwa Kimoko, akiwa amemshirikisha Babylon Bees, Mr Blue. Tuko na tupenye hapa tupige story mbili tatu, maana kufanya project kwa msanii ambaye tunaamini anapambana na Babylon Bees ni kitu kikubwa sana. Ken, mambo
Poa poa, mambo.
fresh?
Yeah.
Kimoko, Kimoko, Kimoko hicho kimekaaje?
Kimoko vimekaa kama kimoko yani.
Kimoko kama kimoko.
Yeah.
Kwa nini yani title ya ngoma uliamua iwe Kimoko?
Ni idea tu ya kazi, nilipata idea ya kufanya ngoma. Nikafanya ngoma inaitwa Kimoko.
Sawa, Babylon Bees, Mr Blue ni mtu ambaye huwa anafanya sana collab na wasanii ambao ni wachanga, lakini naamini hakuna urahisi kwenye kufanikiwa kufanya naye kazi. Ilikuwaje Baisa nyie mkafanikisha hii project?
Na Baisa nimekutana naye miaka ya nyuma kidogo, kutana naye mwaka 2015. Nilipata nafasi ya kuongea naye, kwa hiyo nikamueleza napenda kuimba, nahitaji kufanya muziki. Wakati huo nilikuwa mdogo kweli, aliniambia we bado mdogo, kwa hiyo relax kwanza, ukue kue, ujue muziki, unaweza kuimba, utafanya kitu kizuri. Nashukuru Mungu 2019 nilikutana naye tena, tukaingia studio tukafanya kazi.
Kimoko kikaje?
Kimoko kikaja yani.
Sawa, kwenye kupita pita kwangu nimeona pia Kendo ni msanii ambaye huwa unafanya sana michano, lakini kuna utofauti kwenye hii ngoma ya Baisa, zile clip na zile ngoma ambazo kama una freestyle Instagram na nini. Mziki wa rap ni mziki ambao ulikuwa unaupenda, ndo ambao unaupenda haswa au ni vipi?
Naweza kusema naupenda kwa sababu naweza kufanya pia, ni kitu ambacho naweza na nitaendelea kukifanya, nitafanya. Kwa hiyo sio eti nimebadilika kidogo nitaacha kufanya hip hop, nitafanya hip hop, nitafanya na muziki mwingine ambao naweza kufanya.
Tuko kote kote, tutapiga kote.
Yeah.
Sawa, Kimoko ndo project ambayo sasa hivi umeachia na Baisa, ambao kama umeimba, tuseme umeimba, lakini kama kwenye michano pia nimeona huko kama uko sawa. Project ambayo labda itafuata kutoka kwako ni kwenye njia hizi za kuimba au sasa tutarudi kwenye kurap?
Watu wanisubiria kivyovyote vile, ila ngoma zipo nyingi, kazi zipo nyingi, nimeimba, nimechana, kwa watu wanisubirie tu wanipokee, kwa sababu nikichana wanapenda, nikiimba pia naona wamenipokea vizuri. Kwa hiyo sitaki kuambia kinachokuja ni kitu gani, ila vipo vingi vinavyokuja vizuri. Yeah.
Sawa, kwenye kupita pita kwenye Instagram yako bwana, nikasema Kendo ina maana huyu anajijaza sana hati mwenyewe. Kuna picha uliposti huko juu ya baiskeli umesimama, lakini caption ndio imenishtua. Hii piece ni kali, inavimba hadi Slay Queen wanaogopa. Wewe unaamini ni moja kati ya piece kali?
Piskari kama wanavyosema, mwanamke mzuri mnamuita piskari. Yeah.
Wewe unaamini ni mzuri
Kijiangalia piskari, unaonaje kwani?
piece kali? Hata mimi sawa. Lakini kwenye caption yako ulisema hadi Slay Queen wanaogopa. Nitaka nijue Slay Queen ipoje?
Slay Queen. Slay Queen ni dada fulani hivi, niweza kusema dada anajichukua sana, hawezi kufanya chochote kile. Yani unajua kuna sehemu kwa wakati huu ambao tupo, nyakati za sasa hivi, wanawake tunafanya vitu vingine ambavyo hadi mwanaume anaweza akashangaa. Kwa mfano, kuna kazi ambazo sasa hivi tunaweza kuzifanya. Watu walikuwa wanaamini hata kufanya hip hop, kuchana chana, rap, mwanaume ndo anaweza kufanya hivyo, lakini sasa hivi rap wapo wengi wanafanya hip hop. Kwa hiyo mimi niko sehemu hizo.
Ila Slay Queen hawezi kufanya, hawezi kurap.
Kwenye
Huwezi kumwambia oh, msichana hapo, hawezi. Atakuimbia mapenzi ya relax relax, yani hawezi kuchana, anamwambia pita kama alivyopita Kendo, hawezi.
sawa, ukikutana na mtu sehemu yoyote labda, afu mtu akakuchukulia kama ni slay queen fulani hivi, huwa utamchukuliaje?
Yani asilimia kubwa ya watu ambao waishakaa na mimi karibu, wakishakutana na mimi tu wanauona utofauti wangu, kwa sababu Slay Queen ukikaa naye dakika 5 utamfahamu huyu Slay Queen. Hata wewe mwenyewe ungekuwa ushaniona hapa mmegaa Slay Queen, lakini sipendi mtu anichukulie hivyo, ila huwezi kubadilisha mtazamo wa mtu au ukamfanya asikuchukulie vile anavyokuona. Lakini nimesema mwenyewe mimi sio Slay Queen, kama nilivyoandika hapo kwenye nilivyo caption picha yangu.
Caption. Angalia aina ya caption zako nyingi ni caption ambazo pia kama ni line za ngoma ambazo huwa unaandika. Kuna mtu huwa ambaye anakuandikia project ngoma zako au wewe mwenyewe ndio unaandika?
Hapa ngoma naandika mwenyewe. Kazi zangu zote ambazo tayari nimezifanya nimeandika mwenyewe.
Lakini ukaona Yesu ndo Bwana pekee ambaye anadumu na mimi siku zote.
Yesu ndo Bwana ambaye hana mchepuko yani. Hivyo.
Kwa hiyo naamini upo na Yesu pekee na huna bwana mwingine ambaye watu wengine wana.
Mabwana wapo, ila Yesu ndo Bwana pekee ambaye hana mchepuko, inamaanisha hivyo.
Lakini bwana mwingine upo naye.
Wapo ambao wana michepuko mabwana wengine, mimi nimemuongelea Yesu.
Lakini ambao wako kwako sasa wengine wapo.
Kama wapi?
Yaani upo kwenye relation ya mahusiano ya kimapenzi kwa sasa hivi na mtu.
Unajua kukutana na mtoto wa kike mzuri mwenye umri kama wangu, kamuuliza uko kwenye mahusiano, akakwambia hapana, na atakuwa anakudanganya. Yeah.
Siku hizo nakwambia bwana mahusiano sijui nini, kila mtu ana stori zake.
Mtu anakwambia niko single, sina mahusiano. Hapana. Bora uyafiche mahusiano yako kama umeamua kuyaficha, mtu asijue kama una mahusiano. Lakini kwa umri wangu siwezi kusema sina mahusiano, nitakuwa nadanganya. Na mahusiano yeah, hivyo. Lakini kama ni siri ya kwangu, najua niko na nani na mahusiano na nani, lakini siwezi kudanganya nikakwambia sina mahusiano. Mtoto mzuri kweli anakosa mahusiano, we tembea kila siku barabarani muda yote wana nyingi.
Naamini mtu wako uliye naye kwenye mahusiano sasa hivi ndio future husband wako.
Mipango ya Mwenyezi Mungu siwezi kujua. Yeah.
Lakini wewe unaamini kwamba da hapa mzee milele au ndo ile mtaachana tu
Mimi sifikiri kuachana, lakini inshallah Mwenyezi Mungu akijalia atakuwa husband wa kudumu.
kudumu. Huwa ukiwa kwenye mitikasi yako, shughuli zako za kila siku, naamini unakutana na watoto wengi wa kiume, na pia kama ulivyosema Piskali lazima ndio mwanaume unayekutana naye na akaonyesha nia ya kutaka kukutaka kimapenzi, ambaye huwezi ukamsikiliza kabisa, ni ukimwonaje kwa mara ya kwanza huwezi ukamsikiliza wewe mwanaume?
Unajua kila mtu anakuja kwa namna yake. Kwa hiyo mtu akafika tu ukamkataa. Nampa nafasi ya kumsikiliza, kama simtaki basi nampotezea au namwambia kabisa sikutaki.
Sisi wanaume ambao uliwakataa mara nyingi walikuwa na vitu gani ambavyo vilifanya uwakatae?
Nakataa kwa sababu tayari unajua ukiwa na mtu ambaye unampenda, unamheshimu, unalizika naye, unaenjoy kuwa naye. Kwa hiyo sio rahisi sana kwa mwanamke ambaye anapata vitu kama hivyo nilivyovisema akawa mwepesi wa kukubali kuwa kwenye mahusiano mengine. Kwa hiyo hakuna sababu, anaweza kuwa anamaanisha kweli ananipenda, amenikubali, lakini kwa sababu hizo nikamkataa. Kwa sababu na enjoy, napendwa na kila kitu hivyo yani. Kwa hiyo ndo sababu ambazo zikasababisha nikamkataa.
Sababu za kwanza kabisa ambazo uliziona kwa mtu uliye naye zikakufanya umpokee
Amba
mtu ambaye upo naye kwenye mahusiano sasa hivi, sababu ambazo zilikufanya kwa mara ya kwanza kabisa wakati mnakutana zikakufanya kwamba umkubalie kuwa mtu wako,
alinifanya kuwa rafiki yake kabla hajanifanya kuwa kuingia kwenye mahusiano mengine. Yeah.
kuweka karibu.
Alinifanya kuwa rafiki yake kwa muda mrefu. Kwa rafiki ni mtu mzuri ambaye anakushauri, anakuelekeza pita huku, fanya hivi, umekosea hapa, hapa uko sahihi. Kwa hiyo Na wanaume wengi wangekuwa wanajua hicho kitu, wangekuwa wanawapata wanawake wengi ambao wanawahitaji. Mfanye mtu kwanza awe rafiki yako, afurahi, yani umsogeze karibu ili auone umuhimu wako. Lakini wanaume wengine mtu anafika anakwambia mimi nakupenda, nakutaka. Yani hapo tu amekutana na yeye siku hiyo, anakutaka na anataka uwe mpenzi wake na umfanye mambo mengine. Kwa mwanamke hapo anaweza akafikiria vitu vingi. Unaweza ukawa umekuja una nia ya kumchukulia labda unamtaka tu kimapenzi, lakini yeye kwa maneno yako na jinsi ulivyoingia kwake ukaongea, akaona mtu amekuja kwa nia nyingine. Ya, mfanye mtu awe rafiki yako. Hivyo.
Kendo, nataka kufahamu pia ni maisha yapi ambayo huwa unayaona ya watu maarufu wa kike ambao binafsi huyazimii?
Siazimii. Yaani maisha ya mastaa
Ya wa kike.
kufanya vitu ambavyo hawa, yani kujiweka kwenye muonekano ambao kiuhalisia hawana. Unajua kuna mtu, mimi kama hapo ukiniuliza unamfahamu fulani, mimi wasanii wote nawajua na siwezi kuambia simjui, si simjui nani, simjui nani, no. Wote nawajua na nawafuatilia. Anaifanya kibaya, huyu kazingua, lakini namwangalia, anaifanya vizuri hivyo yani. Kwa hiyo kuna mtu anaamua kujionyesha kwa muonekano mwingine kwenye mtandao. Yaani kwenye mitandao tunamuona vingine. Tukikutana nao mjini hapa, balaa tupu. Wengi shawaona, umeona? Kwa watu wasifake. Jinsi wanavyofake, yani hayo maisha ndo siyapende. Mimi si fake, siwezi kufake. Umeona? Kufake hayo ndo maisha ambayo siyatamani na nikiyaona naona ya kishamba, tuseme ushamba. Hivyo.
Sawa, kuna mtu anaitwa Dr. Kumbuka, huwa unamfahamu?
Dr. Kumbuka. Namsikia ila siye kumfuatilia fuatilia.
Kuna mtu anaitwa Juma Lokole, unamfahamu?
Juma Lokole namfahamu.
Kuna mtu anaitwa Aristotle, unamfahamu?
Namfahamu wote.
Unamfahamu?
Yes, kwenye mitandao tunawaona. Hata kama sijakutana naye, lakini lazima ukipita Instagram utakutana na Juma Lokole, utakutana na Aristotle hivyo.
Kutokana na maisha ambayo unawaona nayo mitandaoni, Juma Lokole, Aristotle, mmoja ambaye huwa the way alivyo anakuvutia na anaendana endana, hata labda angekuwa hayupo mshikaji ambaye amezuia, ingetokea nafasi ukawa naye kimapenzi ingekuwa fresh.
Hamna. Yes, danganya. Hamna.
Juma Lokole, Aristotle.
Yupo hata mmoja. Yaani sifa ya kwanza ya mwanaume wangu kwanza aongee ongee. Mimi siwezi kuwa na mwanaume ambaye anaongea ongea sana.
Wako kwanza ongee
Aongee ongee sana. Yaani unajua
hiyo ndo sababu ambayo huwezi ukawa nao.
alikuwa na mwanaume ambaye anaongea sana, yani sana, yani anajua kila kitu. Mwambie cheza muziki anacheza. Msute mtu huyu hapo anamchamba hatari. Umeona kwa
Huwezi kabisa.
hapana. So simchagui hata mmoja.
Msanii wa kiume maarufu ambaye yupo kwenye game way back, anafanya vizuri, lakini huwa unavutiwa tu na the way anavyofanya kazi yake ya muziki na maisha yake pia.
Wapo wengi lakini mimi namsikiliza sana Rayvanny. Napenda nyimbo zake. Maisha yake. Unajua Rayvanny ni msanii ambaye sasa hivi hata maisha yake ya kimahusiano hatuyaoni. Umeona? Tunaona na kazi zake anafanya hivi na hivi. Mimi namsikiza sana Rayvanny, napenda nyimbo zake, ndio msanii ambao
Vanny Boy. Sawa bwana, tunapiga story nyingi, lakini this time tuko na Kimoko, ndo story ambayo inabidi tuiongelee sana. Kuna wale wananchi ambao hawajabahatika kupita kwenye social media zako wakabahatika kuona hiyo project na nini. Siku hizi wanasema YouTube ndo ambako wananchi ndo rahisi ambako wanaweza wakapokea project. Yule ambaye hajafuatilia project yako YouTube yako anaweza akaikaribia.
YouTube unapatikana kama Candle TZ. Ukiingia kwenye channel yangu unaandika Candle TZ, utaona kazi zangu zote, ngoma zangu zote ziko pale. Kazi yangu mpya featuring Mr. Blue iko pale, ngoma inaitwa Kimoko. Ukiandika Kimoko unaweza ukaiona, ukiandika Kendo featuring Mr. Blue ngoma pia utaiona. Instagram pia na kwenye page yangu najulikana kama Kendo_TZ, yani unaandika Kendo mshumaa kwa Kiingereza CANDLE_TZ.
_TZ. Ya Facebook Kendo TZ, Twitter Kendo TZ, Snapchat Kendo TZ, TikTok, mitandao yote Kendo.
Wote. Bwana, cha msingi kama ambavyo Kendo amekuambia ni kwenda katika social media zake, Instagram anatumia Kendo TZ, lakini pia YouTube njia rahisi ni kwenda kwenye bio kwenye Instagram yake, itakupeleka moja kwa moja YouTube na utaona hiyo project Kimoko featuring Babylon Bees Mr Blue. Tumeimba huku kwenye Kimoko, lakini mimi nimepita pita nimeona michano ni hatari. Sasa sijui tumalize nao na mchano kidogo.
Yeah. Wakuchana wamebugi lamani, wamekutana na kushona beki tatu ya nyumbani, leo kapewa namba Barcelona, kusumishe za mabifu kwetu mwake. Ushajiuliza hivi kipofu na naziona siku zake, unashangaa. Biti navyong'ata kama chatu, mimi na rangi moja la naishi Mbagala rangi tatu. Kushindana staki, kila ukitaka bato njoo, maana Kendo soka bati ndo maana watoi draw. Yeah.
Nakushukuru mwanangu kwa time yako, lakini kila la heri pia kwenye safari yako ya muziki.
Shukran sana.